Kuna tofauti ya mtu kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani ya mtu. Amen. Umeelewa? Kuna tofauti ya mtu kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani. Bwana apewe sifa. Na kikubwa sana ni ile mtu kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu Biblia inasema tukisha kiri, tukisha tubu, Kristo anaingia ndani yetu. Haleluya. Lakini Yesu kuingia ndani yako ni tofauti na wewe kuwa ndani ya Kristo Yesu. Ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini naomba tukielewe siku ya leo. Wote tumeokoka, tumekiri sala ya toba, Yesu yuko ndani yetu. Lakini kuna hatua nyingine ya sisi sasa kuingia ndani ya nani? Ya Kristo. Bwana apewe sifa. Nimesema mtu anapookoka Kristo anaingia ndani yake. Lakini inapofika hatua ya mtu kuwa ndani ya Kristo, hicho ni kitu kingine. Haleluya. Ndivyo nikakuambia kwamba kizuizi kikubwa sana kinachomfanya mtu asiingie ndani ya Kristo ni ule utu wa kale. Kwamba watu wameokoka, wako safarini kwenda, haleluya. Lakini Biblia inatuweka wazi ikisema hata wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri wakavuka bahari ya Shamu wanaelekea nchi ya ahadi, ilifika mahali mioyo yao ikarudi wapi? Misri. Ingawa wako wapi? Njiani kuelekea Kanaani. Kwa hiyo hata hapa tulipo sasa hivi, inawezekana tuko hapa tumekaa kanisani, lakini inawezekana pia mioyo yetu iko mbali na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka ujue ni kwamba cha muhimu ni kupiga hatua ili wewe uingie ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tupige maandiko kidogo unaweza ukanielewa ninachozungumza. Ni logic fulani ambao hata mimi jana usiku nilikuwa naitafakari sana. Kwamba wengi tumeokoka kweli, wengi wengi. Ijumaa tulikuwepo hapa tukafundishwa na mtu kwamba hata sasa walevi wanasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu imekuwa kama ni wimbo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi tu kwenye makanisa haya tunayosema ni makanisa ya kiroho. Lakini niseme hakuna kanisa la kiroho, bali yuko mtu wa kiroho. Yuko mtu wa kiroho. Sababu watu wanajificha, wanakuja wanakaa huko wanasema Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kama ni nao tuko safari moja, lakini kumbe tuko tofauti. Na tofauti hiyo sasa ndio nataka tuijue siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili ule mstari wa 6. Haleluya. Alipata some.
Yeye asemaye ya kuwa
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe
imempasa kuenenda mwenyewe
vile vile kama yeye alivyoenenda.
vile vile kama yeye alivyoenenda. Anasema yeye asemaye Ya kuwa anakaa ndani yake. Hapo anazungumza nani? Anamzungumzia mtu yupi sasa? Anamzungumzia Yesu au anamzungumzia mtu? Kwamba huyu mtu anayesema ya kwamba anakaa ndani ya Yesu, sasa ameweka hapo mbele akasema inampasa huyu mtu aenende kama jinsi yeye alivyo. Alivyo nani? Alivyo Yesu. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kuna watu wanasema ya kwamba Yesu yuko ndani yao, lakini maandiko haya yanatupa kujua ya kwamba hao wanaosema ya kwamba Yesu yuko ndani yao, ni kitu gani ambacho kitatupa sisi kujua ya kwamba Yesu yuko ndani ya hao watu? Ni mwenendo wa wale watu, ni tabia za yule mtu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Maana anasema imempasa huyu mtu anayesema ya kwamba yeye anakaa ndani ya Kristo, imempasa huyu mtu aenende kama jinsi Kristo alivyo. Kumbe kusema Bwana Yesu asifiwe sio wokovu. Haleluya. Na Biblia imesema kwa matunda yao tutawatambua. Haleluya. Kwa mwenendo, tabia ndio itakayotuonyesha ya kwamba huyu mtu yuko ndani ya Kristo. Sio yeye kusema kwa kinywa. Hapa kuna vitu kivitazama tutajua hakika huyu yuko ndani ya Kristo. Sio Yesu yuko ndani yake, huyu mtu yuko ndani ya Kristo. Ndio nikakwambia kuna tofauti ya kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, automatic anaingia ndani yako. Lakini kuna hatua kwenye safari ya wokovu sasa inatakiwa uchukue wewe uingie ndani ya Kristo. Haleluya. Biblia imesema kwenye kitabu cha Yeremia, akasema ile 29:14, Yeremia 29:14 kwanza 13 mpaka 14.
Nasoma Yeremia 29:13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
nami nitaonekana kwenu.
nami nitaonekana. Sasa sikiliza anapozungumza kwanza hapo. Anasema mtanitafuta. Ina maana wewe kuokoka ni Mungu amekupata. Sasa inatakiwa na wewe sasa ambaye Mungu amekupata umtafute huyo Mungu. Na anasema utakaponitafuta kwa moyo wako wote nitaonekana kwako. Umepata kitu kidogo cha kukusaidia? Eh? Haleluya. Na watu wanakwepa hii gharama ya kumtafuta Mungu. Wanakwepa hii gharama ya wao kuingia ndani ya Kristo. Maana kuna gharama kweli. Haleluya. Kuna gharama kubwa. Tumeishia sisi kuokoka, lakini sisi kuingia ndani yake, kumtafuta huyu Mungu mpaka aonekane kwetu, hii gharama watu wanaikwepa. Na ndio maana tunaona leo watu tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa sababu ya mahitaji yetu, kwa sababu ya vitu vyetu. Tunamtafuta Mungu ili atuponye, tunamtafuta Mungu ili atubariki, tunamtafuta Mungu ili awabariki watoto wetu, lakini hatumtafuti Mungu kwa upendo, kuwa na fellowship na yeye tu. Hatumtafuti kwa namna hiyo. Hata ukienda kwa watumishi wengi, waulize watumishi wengi, watu wanaokuja kwako kuwaombea ni asilimia watu wangapi wanataka fellowship na Mungu tu? Atakwambia hizi hapa ni wachache. Kila anayekuja hapa amekwidwa na unajua nimuombee. Bwana apewe Sifa. Anayekuja hapa ni mgonjwa, anataka nimuombe. Lakini mtu anayesema nimekuja nataka tu nimuone huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kunipigia simu na kuniambia Luka, naomba unisaidie kitu fulani, na yule ambaye amekuja direct kwangu tukaona uso kwa uso akanieleza yale anayotaka kwangu. Ina maana huyu nimemuona. Bwana apewe sifa. Lakini yule amepiga tu simu, kwa amesikia tu sauti yangu. Kwa hiyo unaweza kaagiza watu, labda nenda kwa mtoto fulani atakusaidia, au nikamtuma mtoto akusaidie. Kuna tofauti ya mtu kumtafuta Mungu mpaka amuone na yule ambaye amedumu ameokoka, hamtafuti Mungu, anataka tu Mungu amsaidie kitu fulani fulani. Mungu anaweza kumtuma malaika akakusaidia, lakini hutaka umuone uso wake. Kanisa, haleluya. Nataka nikufundishe hii itakusaidia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unaweza kukaa mwaka mzima hakuna hata mtu mmoja aliyekupigia simu akakualika nyumbani kwake, njoo tu leo nimeandaa lunch for you. Njoo tule, nataka tu ni uwepo wako nyumbani kwangu leo. Yupo? Uwepo wako tu uje nyumbani kwangu tule pamoja chakula cha mchana. Lakini ndio tukununua siku kuinua simu, na siku hizi nimekaa na tafakari sana. Kuna watu wa kupigia simu tu, huyu sio kawaida kunipigia simu. Kwa hiyo hapa kuna kitu. Yes. Either anahitaji maombi au kuna mahali fulani kwao. Lakini mtu anayesema tu Bwana Yesu asifiwe, nimepita tu nikusalimie mtumishi wa Mungu. Nimekukumbuka sana, Mungu akubariki sana. Amen. Lakini kuna simu tulikiziona, unasema huyu sio kawaida kunipigia simu, lazima ya sasa nisubiri ananiambia nini? Mtumishi, nimelala usiku nimemnyongwa, naomba uniombee. Sasa hii ndio kinachozungumza kwamba ndio utanipigia simu tutaongea, lakini ungechukua hatua mpaka uje unione, tukakaa tukazungumza, hiyo ni tofauti kabisa. Na ndio Daudi alikuwa anatamani sana kwamba Mungu, natamani nikae uweponi mwako tu. Anasema ni kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo na nafsi yangu inapokuonea shauku, e Mungu wangu, kwamba hahitaji kitu chochote kingine, bali anatamani tu kukaa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndio tofauti inayozungumza kwamba watu Mungu amewapata kupitia kukiri sala ya toba, lakini wao kumtafuta Mungu hawataki. Wanakwepa hiyo gharama sasa. Maana kuna vitu ambavyo, kuna hatua ambazo lazima upitie mpaka umuone huyu Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtafuta au tunapokaa ndani ya Yesu, lazima kuna utofauti utakaoonekana kati yako wewe na mtu mwingine. Kumbuka nimesema wote tumeokoka. Tulipokiri sala ya toba, wote tufanya nini? Tumeokoka. Na Yesu yuko wapi? Yuko ndani yetu. Sasa ile mimi kuwa ndani ya Yesu lazima ifikie mahali tunapokuwa kwenye kusanyiko kama hili itofautishwe kwamba Mungu, huyu Mungu yuko ndani ya huyu mtu na huyu mtu yuko ndani ya Mungu. Ukisoma Mwanzo 1 ule mstari wa 4 na wa 5, anasema Mwanzo 1:4 mpaka 5, anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Sema akatenga. Akatenga nuru. Hapo ni kama yani tuko kanisani pamoja hapa tulivyo. Sasa wote tumeokoka, lakini nataka ule utofauti ambao Mimi ambaye Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Yesu, na wewe ambaye Yesu yuko ndani yako lakini wewe hauko ndani ya Yesu, ingawa tumeokoka wote. Nataka nione utofauti, maana anasema akaitenga nuru na giza. Ule mstari wa 5 anazungumza akisema Mungu akaiita nuru.